Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemwomba msamaha kwa njia ya simu Papa wa Kanisa Katoliki kufuatia shambulizi la makombora katika Kanisa Katoliki. Waziri Mkuu huyo wa Israel Bwana Netanyahu, kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na wanajeshi wake wa IDF katika Kanisa Katoliki la Holy Family huko Gaza, ambalo limesababisha vifo vya watu watatu akiwemo kasisi wa eneo hilo na kujeruhi wengine 10. Tukio hilo limetokea siku ya Alhamisi wakati kifaru cha Israel kilipofyatua risasi kwenye jengo la kanisa hilo ambalo lilikuwa kimbilio la mamia ya Wapalestina waliokimbia makazi yao, wakiwemo watoto na watu wenye ulemavu. IDF ilielezea kombora hilo kuwa halijakusudiwa na imesema kuwa inafanya ukaguzi juu ya shambulizi hilo. Mnamo siku ya Ijumaa, Kardinali Pierbattista Pizzaballa wa Kilatini wa Yerusalemu na Patrika wa Orthodox ya Ugiriki walipewa ufikiaji usio na kifani wa Gaza kutembelea kanisa ambalo limeharibiwa. Netanyahu pia alimpigia simu Papa Leo kueleza masikitiko yake juu ya tukio la risasi zilizotua na kuwasilisha rambirambi za moyo wa Israel kwa familia za wale waliojeruhiwa na wale waliouawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Israel. Katika mazungumzo hayo, Papa Leo alisisitiza wito wake wa kusitisha mapigano mara moja na amehimiza ulinzi wa maeneo ya ibada, waumini na raia wote katika ukanda wa Gaza na Israel. Israel ilianzisha kampeni yake ya kijeshi huko Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023 kufuatia uvamizi uliofanywa na Hamas, ambapo zaidi ya Waisrael 1200 waliuawa na mamia kuchukuliwa mateka. Tangu wakati huo, IDF imeripotiwa kuwaua karibu wa Palestina 57,800, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kusababisha shutuma za mauaji ya halaiki zilizotolewa dhidi ya uongozi wa Israel. Mnamo Oktoba mwaka 2025, siku chache baada ya mzozo kuanza, jeshi la Israel vilevile limelipua kanisa la Mtakatifu Porphyrius na kuua watu wasiopungua 18. Wiki moja baadaye, nyumba tatu za ibada za Kikristo katika jumba hilo, kanisa la Kibaptisti la huko Gaza liliharibiwa katika shambulio baya katika hospitali ya Al Ahli Arab ambayo Israel ililaumu kwa roketi ya Wapalestina iliyorushwa vibaya. Vatican ilielezea hali ya Gaza kuwa ya kushangaza, wakati huko Washington Rais Donald Trump ameripotiwa kukasirishwa na shambulizi hilo na kumwita Netanyahu kuzungumzia tukio hilo. Licha ya kuomba msamaha, mashambulizi ya anga yalianza tena siku ya Ijumaa, huku takribani Wapalestina wengine 14 wakiripotiwa kuuawa kote katika eneo hilo na kusababisha wengine kujeruhiwa vibaya. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.